Hali ya huzuni imetanda katika eneo la Kapcherop, eneo bunge la Marakwet Magharibi, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya mwanamume mmoja kuwakatakata kwa panga mama pamoja na mwanawe kutokana na kile kinachokusudiwa kuwa ni mzozo wa kimapenzi. Givens Chanzo anatueleza zaidi.
Mlangoni hadi chumbani. Uzito wa maisha ulidhihirika katika chumba hiki kwa damu iliyotapakaa kwenye viatu na hata vyombo hivi vilivyotumika kila siku. Damu hii sasa ikiwa chakula cha panzi, wanakijiji wakisalia na butwa kwa ukatili uliotendeka katika kijiji hiki cha Kapcherop. Na walioshuhudia walipofika walimkuta mama na mwanawe sakafuni wakiwa na majeraha ya panga.
Mimi sasa nilikuwa mtu wa kwanza kufika mahali hapa, nikaona mtoto alikuwa ameketi hapa penye hii damu iko, alafu mama yake alikuwa karibu na mlango pale. So wakati niliona hivyo, kuna wamama walikuwa pale wanasema ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. So nikaruka fence hapa na wenzangu hapa, tulikuwa watu wanne. Tukaona jamaa ndio huyu ako baada hapa na alikuwa na panga kwa mkono. So tukafuata yeye tukimwambia simama, tumalize hii maneno kwa sababu ni maneno kidogo tu, hakuna maneno mingi sana, tumalize alafu tuone ilikuwa namna gani. Jamaa akasema mkinikaribia nitawakatakata. So tukawa tunafuata yeye kwa ukaribu, akakimbia hadi akachoka.
Sikia, hiyo kijana alikuwa ameingia hiyo nyumba karibu safari mbili tatu. Sasa nafikiri bila amekosa chakula hasa kupelekea hiyo mtoto. Sasa hii msichana akifukuza yeye, nafikiri chanzo kama hiyo. Mtu naona mimi nalisha yeye jana na leo alafu nanifukuza leo. Kwa hivyo problem kubwa sana ni poverty ile iko chini hapa.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Marakwet Magharibi Fanuel Nasio amesema kuwa wakazi wa eneo hili walimkabili mshukiwa alipojaribu kutoroka na kumwacha na majeraha mabaya ambayo yalimsababishia kuaga dunia akiwa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kitale Level 4.
Whereby he used a panga and he seriously injured the nurse on the forehead, and after that he turned to the son of that nurse. He also injured the son. The two were rushed to Cherangani nursing home and they are doing well in hospital. It's also reported that the assailant, after doing that act, he tried to flee from the incident. Member of the public accosted him and subjected mob justice, injustice to him, injuring him seriously. He was rescued by the police, whereby he was also rushed to Kitale Level 4 Hospital in critical conditions. And now I'm receiving a report that he has succumbed to the injuries.
Aidha, ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kutochukua sheria mikononi mwao, bali wafuate sheria kila kunapotokea tukio kama hilo.
What I can tell members of the public that they should not take the law into their own hands. If somebody has committed a crime, let the police deal with that suspect so that you can arraign him before a court of law. Subjecting somebody to mob injustice, that was not acceptable.
Mwanamke huyo pamoja na mwanawe wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Cherangany, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kitale. Givens Chanzu, Runinga ya Citizen.